Kenyans, depression givers. I am seeing the love that people are giving to iShowSpeed. I'm seeing the amounts of love that you people are showering to iShowSpeed. Why can't you people shower me 1% of that love? I need just 1% of that kind of love that people are giving to iShowSpeed. 24 hours of the day, you people spend 23 hours of that day to insult Grandland online. Grandland goes through a lot every single day on TikTok and on Facebook just because he has Kenyan followers. I'm just asking, I'm not saying so, I'm not saying anything. I'm just hoping that one day, one day, I will get, in fact, 0.5% of the love that you Kenyans shower to iShowSpeed. But neither the way, that was a wonderful job for you people to protection your country like that. I saw the streaming iShowSpeed did in Kenya. It was wonderful, spectacular. It was great. You guys in Kenya, you welcomed him very, very well. At one point in the stream, iShowSpeed had over 200 and something thousand people watching him live. That's the largest he has ever had in his entire African soul. So that was great job for you people. And also, not just that, the total viewers at the moment, 2 hours after the stream ended, it is 8.4 million views. So you guys, that is still the biggest because he had 4 million views total, like total views for South Africa. 4 million total views for South Africans. So Kenya has doubled that. We don't know what Nigerians are going to give, but congratulations to you guys. Kudos to you people. When I come to Kenya, I want 0.5% of love that people shower to iShowSpeed. I want 0.5% of that kind of love to be showers to me, okay? Sometimes you have to show me love and stop insulting me, you Kenyans. Especially talking about my English. My English is better than all of you people in Kenya. Nonsense. One love.
Thank you very much. Thank you. Thank you. Hey, fire si fire. Fire si fire. Noma si noma. Wangapi wanasema ni noma ni noma?
My people wa Kenya, semeni we are the goats. Nakwambia iShowSpeed live stream jana, kila mtu amekuwa shocked that this is Kenya, the energy tumeraise bar mpaka 101%. Tuko international. Wa South Africa wamesema no, wa Kenyans, you have actually outshined us, na wamekubali. Yani unaweza fikiria sasa ndio iShowSpeed ameanza tour, hizi zingine zote zenye amevisit hata hazionekani. Wa Kenya, the energy, the love. Ai, hata sijui niseme nini. Kitu tu inatuangusha Kenya ni moja, our economy peke yake. Otherwise tungekuwa top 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 everything. Ai, aluta.
Oh my God, this speed tour in Africa has been amazing. But Kenya then took the cake, baby. It's the best one. Look at all these people. Oh my God. That's what I'm talking about. Derek motherfucking Watkins don't play, okay? This has been so amazing. Baby, he about to hit 48 million subs on YouTube. Oh my God, look at that. Ooh, I'm so proud of you.
I think we can all agree that that is one of the best iShowSpeed streams tumeona in the entire Africa. Kenyans have come through. And you know what I love about your stream ya Kenya ni we've not done anything extraordinary. We were just authentic, apart from kwenda affordable housing. But I'm telling you, I think that was a brilliant stream. And ama boda tu kumfuata hapo manganya nini kwenda kani kukuliza manyama zote. Kwanza huyo chef wa Kani, huyo doctor whoever, huyo jamaa ako fiti sana. But I'm telling you, I just love how Kani wanakuanga hivyo, they're just authentic, wanakuanga tu hivyo, they always treat guests very well. And look at how Speed alibambika na nyama yao, wangeenda place ingine, lakini they went to Kani. As in, hey, kama ulikuwa involved kwa hiyo kitu, kudos bana, kudos.
Yo, iShowSpeed, it's his first time in Kenya, first stream, first day, he gained over 360,000 subscribers, hitting 48 fucking million subscribers, man, over on YouTube, man. I'm telling you, Kenyans are crazy. When they want to support you, they will support you, man. If you saw the masses, the crowds that turned up so that they can see him, I missed just so that I can see his stream, man. Damn. Oh my days. I'm telling you, if Kenyans love you, they love you, man.
Oh my god, 48 freaking million subscribers on YouTube. This is crazy. This is crazy, man. Damn.
Speed just experienced the Kenya effect because we helped him get to 48 million subscribers in Kenya. While streaming today, at the time of this recording, from morning hours till the time he ended the stream, he gained 360,000 subscribers, which is apparently the highest he has ever earned while streaming. So what does that mean? It means that Kenya has had a big internet penetration, especially when it comes to people having access to internet, which makes him, you should say, in fact, you should actually say thank you. You should say thank you. Anyway, so Kenya has one of the biggest internet penetrations. And do you know that Sunday also is not a day that people actually go to town, to the CBD especially? Ever been to CBD on a Sunday? Rarely are people there. But now, because of the internet penetration, tao kulikuwa kumejaa like excess.
Since nimeanza kufuatilia history ya iShowSpeed akiwa Kenya. Wa Kenya, lakini kuna msee alikuwa anasemaga, lakini kusema ukweli ukiona Speed vile amekuja Kenya na ile crowd amepull, ni kama Kenya hakuna ma celebrity. Juu yani maselebu huwaga hivyo mtu wangu, lakini hakuna celeb anaweza pull watu hivyo. Vile ujamaa ametoka huko majuu, ametoka huku huku kwetu akakuja huko Kenya, mtu wangu, na amepull, anapull watu wengi hata kuliko ma politicians bana. Hey, mpaka unacheki zile mapost maselebu wanafanya wale maselebu wa Kenya. Yeah? We, noma sana. Eh? Maseleb sasa ndio mafan. Maseleb mpaka ndio sasa wana Photoshop mapicha na iShowSpeed. Eh? Wote wanataka kumeet. Wote wako hi, hi, hi. Lakini wanaume maze, wanaume bana. Mwanaume mmetuaibisha, lakini huyo ni mwanaume mwingine, yani mlikuwa mnapigia nduru hivyo mtu wangu mkitaka kumguza. Yani unataka kuguza hivi ni kama unataka kuguza the hem of Jesus. Hey. We. Noma sana, noma sana, noma sana. We.
Umeona Speed ako na 47 million people wanamwatch live every moment, ako live. That's why huyu jamaa ni marketing on his own. Kila kitu ataenda kuona Kenya itakuwa ameifanyia marketing nyingine international. Juu hawa si wa Kenya ati pekee wanaona, hawa ni
I told you guys that when iShowSpeed will get into Kenya, we will not imagine what will happen. And iShowSpeed got into Kenya today. Guys, my eyes have seen my ears. The streets were so packed, and iShowSpeed broke the record of more than 200,000 live viewers on YouTube stream. And that's not even all. In just 2 hours, the video he dropped on his Facebook page has literally ranked 8.4 million streams, and it is counting. And that is the highest since he started his African tour. And guess what? The next was South Africa with, is it 4.4 million streams? We are talking about Kenya in just 2 hours. This is mind-blowing. What? Kenyans, what? This is iShowSpeed's best experience. Watch this video with me.
What a time to be alive. What a time to be African. What a time to be a supporter of Kenya. Big shout out to you, Kenya. You are indeed the capital city of Africa. Speed in Kenya.
Everybody, Kenya, everybody in the chat, I love y'all so much.
Listen.
Y'all sold out. We gained 360,000 subs this stream and hit 48 million. I love every single one of y'all, and I wish y'all the best. And Kenya, I will never forget y'all. I love y'all.
Oh.
Kenya number one right now, baby.
No.
Green apples!
See, there is no country in the world now like Kenya. Kenya is the number one country, not in Africa, but in the world. Because when Kenyans say they want to show up for you, they want to love you, they want to promote you, they want to support you, there's no country in the world that comes close to Kenya. Kenyans took iShowSpeed to 48 million YouTube subscribers. Tell me how iShowSpeed is not going to crown them the kings of the world. Kenya to the world. Kenya is indeed the capital city of Africa, whether you like it or not. And the quality of love, emphasis on quality of love that they have shown Speed, he will never see this in any other place out of Africa. Kenya, you have outdone yourselves. You are amazing. I love Kenyans from the bottom of my heart. You guys are amazing. And keep doing your thing. Keep raising people. Keep making people. Keep building people. We see you and we appreciate you all, Kenyans, the capital city of Africa.
iShowSpeed amefanya Kenya imejulikana dunia mzima. iShowSpeed amefanya Kenya imejulikana kuwa tuko na modern Talanta Stadium. iShowSpeed amefanya Kenya imejulikana kuwa the housing project is real and inafanya kazi. Ama unasemaje, Uspindra?
Mimi nasema mambo ni two term.
Mambo ni two term, sio?
We are safe in Kalenjin leadership more than those wakoras. Tafadhali.
Yes, na tunawaambia Kenyan media, Kenyan media, I want to challenge you.
We are safe here.
Hiyo kitu iShowSpeed ametuonyesha jana. Yaani iShowSpeed ametoka all the way from USA. Amekuja kuonyesha dunia mzima kuwa Kenya tuko na modern Talanta Stadium, tuko na modern markets, tuko na affordable housing, tuko na modern roads, tuko na highways ambazo zinaendelea.
Modern
Nyinyi hamwezi onyeshana. Unaona?
Sasa hii wacha niwaambie kitu moja. Uhuru Kenyatta aenda angalie hiyo Talanta Stadium kama angefika hata nusu yake wakati alifanya 10 yake.
Ndio.
Lakini rais naye ako na miaka mingapi?
Sahi.
Sasa anagonga
Only 3. Yeah, 3 years.
Lakini mkiangalia hiyo Talanta Stadium inataka tu kukaa kama ile ya Emirates.
So inataka kukaa, inakaa ni zaidi.
Mimi nasema Mimi nasema.
Usiseme Emirates. Sikia, usiseme Emirates.
Mimi nasema
Talanta Stadium ni kama Old Trafford, sio Emirates.
Sawa, Mimi nasema hivi, chenye inaua mtu sahihi huyu Uhuru Kenyatta mwenye anataka kuharibu Kenya.
Ni Old Trafford. Ni wivu.
Ni wivu wenye anaona venye kazi inafanyika.
Wivu. Hakufanya kazi.
Na tunakwambia Uhuru Kenyatta, wewe ulizaliwa kwa mattress, ukazaliwa kwa pesa, ukazaliwa Ukikunywa maziwa kila mahali, alafu tena ukakuwa rais.
Akakula Cerelac asubuhi.
Unatuambia nini Uhuru Kenyatta?
Uhuru Kenyatta, huku unajua shida ya Wakenya, huku unaelewa shida ya Wakenya.
Wakikuyu, shida yenyu ni Kenyatta family.
Yes.
Shida yenyu ni Kenyatta family. Wakikuyu wanafanya nini Eldoret? Si walifukuzwa na Kenyatta ili hiyo shamba yao ibakie Kenyatta family.
Mimi nataka niambie Wakikuyu family.
Shida yenyu ni Kenyatta family.
Wakikuyu. Huyu Rigathi Gachagua Goliath, mwenda wazimu, asiwaharibie nchi, asiwaharibie uhusiano wenu na Wakenya wengine. Kuna Wakikuyu Northeastern wanafanya biashara, kuna Wakikuyu Nyanza, kuna Wakikuyu Rift Valley, kuna Wakikuyu Coast. Akianza mambo ya ethnicity ya kugawanisha Wakenya, nyinyi Wakikuyu ndio mtakuwa kwa shida. Nyinyi wenyewe, yeye mwenyewe anakaa Karen, anakaa huko Wamunyoro na mahali zingine kuna apartment zake. Kikiumana atakaa huko, ajifungie huko kwake. Lakini wewe utakuwa unahangaishwa na watu wengine huku mtaa. So msikubali kuzua uoga na huyo jamaa.
Wakikuyu ndio hawana Wakikuyu ndio hawana kwao. Nyinyi ndio hamna kwenyu. Sasa ndio maana mnakaa kila mahali.
Kenyatta aliiba land, waambie Kenyatta aliiba land.
Tumewapenda. Ndio maana nasema hivi, shida yenyu ilianza na Kenyatta.
Yes.
Mwacheni na William Ruto. William Ruto hajui mahali shida yenyu ilitoka.
Najui mambo ya mashamba.
Shida yenyu ni Kenyatta family.
Yes.
Muende muongee na Uhuru vizuri naye, muende muulize shamba yenyu iko wapi.
Ndio.
Mkae huko.
Kwa nini Wakikuyu?
Shida yenyu ni Kenyatta family.
Jiulize ni swali. Wakikuyu, nyinyi mnasema Kenya ni yenu yote, hatukatai, lakini mbona Wakikuyu wengi ndio wanazikwa Lang'ata Cemetery? Sababu hamna land. Huyu Kenyatta family walibeba land wakamaliza.
Kila mahali walibeba.
Mkikuyu akikufa Kenyatta, nini Lang'ata.
Kenya,
Mkikuyu akikufa Lang'ata.
Lang'ata.
Mpaka Mzee Ojwang, Mzee Ojwang mtu mzima ambaye anafaa pewa heshima zake, anaenda kuzikwa Lang'ata surely. Surely. Hapo mnasema Ruto ndio kuna shida na Wakenya.
Kila mahali watasema tu ni Watasema ni Ruto.
Fungukeni macho bwana, fungukeni macho. Acheni upuzi.
Shida yenyu muulize Uhuru Kenyatta, huyo mkora wenyu huyo.
Na sisi tunawaambia the only thing that we can tell them. William Ruto is the best president of a performing president. Tunampea ngapi?
Ah, sahi ni
Long term.
Long term.
Sahi ni long term. Amekataa, amesema sahi ni long term. Hata sasa hivi sijui itakuwa ngapi.
Sahi ni long term. Hakuna mambo ya hii.
Sisi tukisharudisha Ruto kwa ofisi, sisi wa Kenya tunaenda kufanya maandamano, tubadilishe katiba, Ruto arudi aongoze mpaka achoke.
Hata hiyo election haina haja.
Hakuna election.
Election gani? Unaenda kuchagua nani?
Bosi yangu amesema hakuna election.
Unaenda kuchagua nani?
Bosi akisema mimi ni nani nipinge?
Au hiyo election hakuna maana. Hakuna maana election gani tuharibu pesa bure.
So I spent 3.5 hours watching iShowSpeed. Na saa hizo simjui. And one thing I realized about watching that iShowSpeed, Kenyans are so idle. You cannot tell me all those people in CBD walikuwa wanajua iShowSpeed. Na nashuku mtu mwenye anajua iShowSpeed ni people of a certain age. Mimi nilikuwa naona hadi wazee kwa hiyo umati. Surely. I feel like we are very idle. I feel like the unemployment rate in this country is very serious because yo, kwa nini mimi hadi nilikuwa nimeogopa, nimecross fingers, niko sijui kama najua tear gas zinakwanga kwa hii country. Nilikuwa like, oh my God, kunaweza haribika anytime. Do you know how it goes here? Anyway, kama Kenyans vile mna support hivyo iShowSpeed, hebu mni subscribe nifike 1000. Surely 200,000 hata si wa kwenu. Hebu you 150, 150, let's go. Woo, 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 woo.
I hope mmenotice kuna watu walienda kuona Speed, kuna watu Speed alienda kuona.
As content creators were planning on hosting Speed and whatever, whatever, the government had already planned as well, because Speed has just visited the affordable housing. And this stream is also funny. I'd never watched a stream, honestly. This is my first time. Okay, like this kind of streaming. No, I've only watched like the Hallelujah Challenge streams. So this is an interesting one anyway. It's fun, actually. It's fun for him to just move around and visit places and interact with people. But what I didn't see coming was Speed visiting the affordable housing.
What did I tell y'all about Kenya? I told y'all that place is different. iShowSpeed just finished streaming 3 hours ago in Kenya. And his stream is breaking all kinds of records. Number one, it's broken records for subscriber growth. So in one stream, he gained over 360,000 new subscribers, a record. He streamed 3 hours ago, finished streaming 3 hours ago. The stream already has 8.4 million views. Million views, making it one of the largest broadcasts in history. Kenyans are different, man. So that's the biggest, the best stream that he's had so far in Africa. Tried to tell y'all, Kenyans are different.